Watu tu. Hao kina Makonda wanatesa watu tu. Tukubaliane. Leo vijana wangapi wanakufa? Walimuua huyu hapa kijana ana nani comedy MC Pilipili. MC Pilipili. MC Pilipili ukipeleleza kifo chake, ukiwasikia upande wa pili hao wasanii wanasema ameuliwa. Hao wakina Mpoki ukiwasikiliza upande wa pili wanasema MC Pilipili ameuliwa. Na inavyosemekana MC Pilipili mke wake alikuwa anatembea na mmoja katika mawaziri. Waziri amenogewa mpaka anaamua kuua mme wa mtu. Fikirieni tunakokwenda. Katambi huyu hapo anatembea na wake za watu. Kwa sababu jeuri imekuwa nyingi, hawaadhibiwi, hawaonywi, wanatetea watu, wakifanya wanaambiwa wachekewe tu, inaisha. MC Pilipili, wasanii wanaogopa tu kusema, ila ukweli wake upo. Angalia watu wanavyoteswa. Nchi inatesa watu kweli kweli hii sasa hivi jamani. Tuunganeni wote. Nyie mnaoandika free Jux, achaneni. Heri andika free Tundu Lissu, andika free Tanganyika. Unaandika free Jux anakusaidia nini? Linaandika free Jux na limetoka kula mamiguu ya kuku. Linaandika free Jux linakaa kwenye chumba kimoja na madumu ya njano kwa ajili ya kuchota maji. Lijinga. Matatu ya Dar es Salaam yote yanaishi na madumu. Sitting room zote zilishafutwa. Linakuja free Jux, andika free Tanganyika. Free Tanganyika, tuwe na nchi yetu sasa. Nchi yetu ni kubwa. Sisi ni matajiri. Sisi ni matajiri, tunazidi nchi nyingi. Sisi ni wanne katika Afrika kwa kuzalisha dhahabu. Sisi ni matajiri. Afrika ziko nchi 54. Tuna madhahabu ya kutosha. Sisi ni wanne. Ukitoa Afrika Kusini, Mali na Ghana, sisi wanne kwa dhahabu. Lakini tunazipata wapi? Tunazipata. Tumekaa na majambazi. Majambazi leo mshahara mnapewa 200,000, si 240,000 kima cha chini, na mna madhahabu ya kisiwa Kasherisheri kana watu 130,000. Kanaongoza kwa Afrika kwa kuuza samaki aina ya tuna. Sasa hebu njoo kwa hii serikali ya Malawi, niseme kama kale ka kijana, njoo hii serikali ya Malawi. Ukanda wa Zanzibar wote ni bahari, sijui huko Bagamoyo bahari, Mtwara bahari. Mnauza nini nje? Mnauza nini nje? Mmekaa kupiga watu tu, mnauza nini nje? Zidiwa hata na Kenya nauza maua. Supermarket zote za Ulaya unakuta majani ya chai ya Kenya, vitu kibao vya Kenya. Mnauza nini nje? Shelisheli wanauza samaki aina ya tuna, wanauza mboga mboga na utalii. Leo mkiingia hapo Google mkagugo, ndio nchi inaongoza kwa uchumi imara Afrika. Kima cha chini cha mshahara kijana wa Shelisheli 1,500,000. Wakienda vizuri miaka 10 mbele wanalingana na Europe. Sisi ndo kwanza hatuna barabara, kwanza ndo tunakalia kupiga tu watu ambao wanaleta mawazo mazuri. Leo nchi yetu inafikia stage ya kusema atakaye mzomea Mama Amina afungwe. Kuna kabinti kamoja walikuwaga wanakatumia kwenye kampeni CCM, kakichaa kamweu, kanaitwa Mama Amina, kajeu, kachizi kabisa, yani kamweu kabisa, yale mamweu kabisa ya kuokota matakataka. Wakakapiga makeup, kakawa kanawapigia debe kwenye kampeni. Kamemaliza kazi yake, wakakapa bwana bwana, wakakadamp. Kakarudi kwenye tabia yake ya uhalisia ya uweu, kakaanza kula majaralani na kuokota matakataka. Kameonekana wanakarekodi watu kanazomewa, ndio wanajitokeza CCM. Atakayemzomea Mama Amina akamatwe. Pumbavu zenu. Mlikuwa mjui kama ni mweu? Mlikuwa mjui kama ni mweu? Kwa nini msimpeleke hospitali? Mmemtumia kwenye kampeni akiwa mweu. Kwani ni mzima yule mtoto? Leo mmemuona amerudi kwenye uasilia wake anaokota matakataka, wakamatwe vijana wanaomzomea. Mchukueni nyie serikali mkamtibu, sio mwanze kukamata watu. Leo mnakamata vijana. Wa vijana si ni mweu? Hiyo ndio serikali yetu, ina promote watu kama hao, inawatumia, alafu inakuja inakamata wale walio wazima. Ujinga tu. Hii hali tusiikubali. Wale vijana waliorekodiwa wanamzomea saa hizi si wanaenda kukamatwa, si watafungwa? Kwa sababu hizi serikali siku hizi zinajiamlia. Huyu mama akisema ni amri tayari inakuwa sheria. Leo sidhani kama kuna mtu wa Katoro atafanya tena harusi kwenye helikopta.
Kwa huyu mama ile kauli yake ya juzi hawezi kufanya, kwa sababu makauli yao haya yanakuwa sheria. Maana nasikia TRA wameshatumwa kule. Hebu angalia. Yeye Abduli mwanae kachukua bilioni 4 kaenda kujenga nyumba Dubai. Hatujaingilia sisi. Wasukuma ameamua kufanya sherehe yake kwenye helikopta, anaingilia. Huo wivu wa namna gani? Tuna rais gani ambaye anaingilia mpaka mambo ya maisha ya watu? Lakini nyewe mmekaa tu mnaona kawaida tu. Mbona za Abduli hajaingilia? Za Angela Kizinga ameziingilia? Leo yeye amechagua ndugu karibu 8 kwenye serikali. Nani amemuumbia? Nani kamuonea wivu? Unakwenda kuonea wivu Wasukuma anafanya sherehe kwenye ndege. Tusikwambie wewe Wanu ana elimu gani ya kukaa pale? Wanu ana elimu ya kukaa pale? Uwaziri unampa Wanu ana elimu ya kukaa pale? Ana. Wewe ndugu wako umeweka mpaka bubu bungeni. Bubu ana faida gani bungeni? Ana faida gani bungeni? Bubu anaongeza budget kwa sababu inabidi umletee mtu pembeni wa kutafsiri kwa vidole naye apewe pesa. Kwa nini usiweke hata kipofu? Hii ndio serikali yetu, wanapasiana pesa tu. Bubu ana faida gani bungeni? Bubu ni kiziwi. Kwa ufupi, bubu mara nyingi ni kiziwi. Kiziwi unampeleka bungeni kufanya nini? Ukimpeleka kiziwi bungeni, na maana uweke watu wawili wakuwa anafanya fanya na vidole hivi, hizo gharama zote nani analipa? Unawapelekea wananchi wakagaramike. Kwa nini usiweke kipofu? Ongeza au tamazeruzeru wao wengi. Chukua Jimanara. Tujue umeweka walemavu. Yasemekana yule bubu ni ndugu yake. No comment. Hiyo ndio serikali yetu. Ameweka mpaka ex wa mkewe, wa mwanae. Ex wa mwanae amepewa cheo. Nani kamuonea wivu? Yule Wanu ana waume wawili. In short, labda muelewe vizuri. Wanu ameolewa na wanaume wawili kwa sababu ex huwa anaachika. Kwa nyewe wanawake, ex huwa anaachika. Mara nyingi ex tunamdamp. Ukiona ex hawajamdamp ina maana bado anapasha kiporo. Huwezi kumpa ex ukuu wa wilaya ukasema kwamba umemwacha. Kwa hiyo ina maana Wanu ana waume wawili, ni mtoto wa rais. Ana uwezo kumpigia yule mkuu wa wilaya anakula mzigo. No comment. Kuna nyimbo mpaka ameimba msanii X X tupa kule. Ya wa kwetu X X leta hapa. Alafu niambie eti amemdampu. Tupo hapa. Nadhani mnanielewa. Mnanielewa? Ma ex huwa wanafukuzwa. Huwezi kumpa ukuu wa wilaya ex. Maana yake kwamba ana uhusiano, wanawasiliana, si amezaa naye. Huyu mwingine hajazaa. In short ameolewa na waume wawili. Yatakuja mengine na mtu yakasirika hapa, lakini ma ex njooni na nyie mdao kuja mmekasirika. Nani anakaaga na ex? Ex huwa tunamdampu. Mwanamke hata mimi ex namfukuza kule. Lakini wao wame nini? Nani kamuonea wivu? Yaani serikali tunaumizana tu. Ukipeleka bubu bungeni na maana umwekee mtu. Huku na ex kawekwa, na kule Zanzibar ana ndugu wawili, watoto wa mama mdogo si mama nani, wamewekwa serikalini. Nani anawaingilia? Na bado rais wa Zanzibar na yeye ni mtu na mdogo wake. Nani anawabugzi? Lakini leo mtu anafanya party tu kwenye ndege unakasirika. Basi stiki basi na wanaotuua. Tuyaache basi, tukuache wewe ukula tu wewe vizuri. Stiki na wanaotuua. Wanatuulia nini? Wanatuulia nini kama mmeua wale vijana wa Arusha? Wanatuulia nini? Mnatutekea nini? Mnawazuia Chadema kwenda kwenye mkutano kwa nini? Ili na lenyewe nalo linafikirisha. Wana makosa gani Chadema kwenda kujumuika na wenzao? Mnamtumia Heche gari la kuzunguka ili wamuue kwa nini? Wote ni nchi yetu, sio ya kwenu peke yenu. Wote ni nchi yetu. Kikigeuka kibao mtakuwa mnatuona sisi wa muhimu vile vile. Mnaweza mkawa mnatuomba msamaha. Hebu tuishi kwa kuheshimiana. Kulishikilia jeshi isiwape kigezo mtaishi forever. Hakuna. Mtatoka tu. Mnawatengenezea nini vizazi vyenu? Vizazi vyenu vitaishi vipi? Watoto wa kina Nape, watoto wa kina Abduli wataishi vipi? Mnadhani mtawakimbiza Ulaya? Watu wananyie, si wapo wanaowajua. Watu wananyie, watu watahakikisha wamefilisi kila mnakoenda. Kona zote watu watakaba. Kwani Mobutu si walikaba kila sehemu? Si watu walikaba kila sehemu?
Watu watakaba.